Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ebwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya nusufainali kombe la shirikisho barani Afrika ambao unaendelea muda huu katika dimba la Mkapa siku ya leo. Basi ni mchezo wa hatua ya kwanza ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Young Africa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Marumo Gallants kutokea Afrika ya Kusini, ambapo tunaona mchezo huu kwa upande mwingine ni mchezo wa mkondo wa kwanza. Mchezo huu umeanza majira ya saa 10 jioni kwa saa za nchini Tanzania, lakini ni saa 9 kamili kwa saa za kule Afrika Kusini, ambapo mchezo huu tunaona uko live kwa sasa na kikosi cha Yanga ambacho kimeweza kufanikiwa kuanza. Golini ameanza Djigui Diarra, namba 2 Dickson Job, 3 Kibwana, huku namba 4 ni Mwamnyeto, 5 ni Ibrahim Bacca. Na kwa upande wa namba 6 ameanza Yannick Bangala, 7 Jesus Moloko, namba 8 ni Khalid Aucho, huku namba 9 akianza Fiston Wakalala Mayele, 11 Kisinda, huku namba 10 ni Stephane Aziz Ki. Na kwa upande wa wachezaji wa akiba basi Yanga wameweza kuanza na golikipa nambari 2 Metacha Mnata, Joyce Lomalisa, Zawadi Mauya, Mudathiri, Faridi Musa Maliki, Salumu Abubakar Sure Boy, Kennedy Musonda, Bernard Morrison na Clement Mzize. Na tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club wanahitaji kupata ushindi katika mchezo huu wa kwanza ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri wakielekea kule Afrika Kusini katika mchezo wa marejeano ili waweze kupata ushindi na kuweza kutinga hatua ya fainali ya michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ni Mtanzania unaamini Tanzania itakwenda kupeperushwa vizuri bendera yake na Yanga, bonyeza like katika video hii.